I came from all the way from United States from America.
Hiyo unaongea ni ukweli kabisa au unachagiza?
Yani kabisa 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 yani.
Mwenyewe kabisa Unyamwezi.
Mwenyewe kabisa huyo, mwenyewe kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Unaitwa nani?
Unyamwezi.
Mimi naitwa Abdi, naitwa Abdi.
Marekani sehemu gani ambapo umetokea?
Nimetoka Michigan, Grand Rapids, Michigan.
Ah, kuna
Yanga.
kabisa.
Oya, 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 ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Hivi
Nimefuata TP Mazembe. Nimekuja kuangalia mechi ya TP Mazembe ya marudiano.
Ya marudiano.
Unanihakikishia kabisa kwamba ni shabiki wa Yanga umetoka Marekani?
Michigan, Grand Rapids, Michigan.
Muoneshe, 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 muoneshe.
Sheria hapo sina ningeonyesha kabisa yani.
Muoneshe, muoneshe, mthibitishie.
Tuonyeshe chochote ambacho kinakutambulisha kama umetoka Marekani.
Hii ya kwanza hiyo.
Hapa niwaonyeshe lesson.
Tuonyeshe bwana. Unajua watu wanaweza kaa ehe.
Hii hapa.
Ah!
Michigan hapo Michigan.
Michigan mwenyewe.
Bwana.
Driver lesson hiyo Abdi Shabnur Omar, unaona hapo kutoka Michigan hiyo.
Bwana unaipata vizuri hapo?
Unaona? Hii hapo hiyo.
Marekani moja hiyo.
Kwa hiyo mzee baba umetoka Marekani.
Ndio.
Moja kwa moja.
Ah, mrudishe kwenye
Adabu.
Bwana huyu ni Adawe Marekani ambaye kasafiri kutoka Marekani kaja Tanzania kushuhudia mechi ya Yanga.
Wako wengi.
Kwa hiyo unaniambia kwamba injinia kuwa rais wa Yanga kuna Wasomali wengi wamekuwa
Wengi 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 sana. Minnesota wapi wengi wanafuatilia. Tena zaidi huyu mliomleta huyu anaitwa Abdi huyu msaidizi huyu nani manager.
msaidizi.
Ndio yule mimi nimewahi kumuonaga nani Ohio Columbus. Alikuwa kocha yule. Unaona?
Mchezo kati ya Yanga na Fountain Gate FC, Yanga kaibuka na ushindi wa magoli 5. Sasa walikuwa natazama, usishangae zinyavu, ndo wakati wa kuzungumza naye. Bwana mambo vipi?
Bwana shwari shwari bwana. Mimi nimetoka mbali bwana, nimetoka Marekani ndio nimedondoka kwa ajili ya kuangalia mechi.
Hebu nyosha maelezo.
But I came from all the way from United States from America.
Hiyo unaongea ni ukweli kabisa au unachagiza?
Yani kabisa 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 yani.
Mwenyewe kabisa Unyamwezi.
Mwenyewe kabisa huyo, mwenyewe kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Unaitwa nani?
Unyamwezi.
Mimi naitwa Abdi, naitwa Abdi.
Marekani sehemu gani ambapo umetokea?
Nimetoka Michigan, Grand Rapids, Michigan.
Ah, kuna
Shabiki kweli kweli Yanga.
mwenyewe kabisa.
Oya, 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 ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Hivi
Nimefuata TP Mazembe. Nimekuja kuangalia mechi ya TP Mazembe ya marudiano.
Ya marudiano.
Unanihakikishia kabisa kwamba ni shabiki wa Yanga umetoka Marekani?
Michigan, Grand Rapids, Michigan.
Muoneshe, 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 muoneshe.
Sheria hapo sina ningeonyesha kabisa yani.
Muoneshe, muoneshe, mthibitishie.
Tuonyeshe chochote ambacho kinakutambulisha kama umetoka
Hii ya
Bana
Marekani.
kwanza hiyo.
mpaka napekua simu hapa na sijui na muda.
Ehe.
Ndio, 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 waoneshe baba, waoneshe.
Ningeonyesha mambo hapa.
Bwana shabiki katoka Marekani huyu hapa.
Tumetoka mbali.
Tuonyeshe vitu ambavyo vinatuonyesha kweli huyu jamaa kaisafiria Yanga kutoka nchini Marekani.
Ndio, ndio. Hiyo, hiyo, hiyo.
Amekuja hapa.
Anakwambia
Ngoja tuone hapa kuna vitu avipekue pekue kidogo tuvione.
amekuja kuangalia mechi ya TP Mazembe.
TP Mazembe nataka kuitazama.
Lesson hapa niwaoneshe lesson.
Tuonyeshe bwana. Unajua watu wanaweza kaa ehe.
Hii hapa.
Ah!
Michigan hapo Michigan.
Michigan mwenyewe.
Bwana.
Driver lesson hiyo Abdi Shabnur Omar, unaona hapo kutoka Michigan hiyo.
Bwana unaipata vizuri hapo?
Unaona? Hii hapo hiyo.
Marekani moja hiyo.
Kwa hiyo mzee baba umetoka Marekani.
Ndio.
Moja kwa moja.
Ah, mrudishe kwenye kioo, mrudishe kwenye
Unaona bwana?
Basi sawa.
kioo.
Sawa. Hongera sana. Una muda gani toka umetoka Marekani umekuja hapa?
Bwana mimi bwana nimekuja toka Disemba, ni Christmas nilikuwepo hapa. Kwa hiyo mwezi wa kwanza tarehe 13 ndo naondoka. Na nimekuja kwa ajili ya mechi ya TP Mazembe niangalie hapo kwa Mkapa.
Na usiniambie.
Kushabikia kweli kabisa.
Kwa hiyo washikaji wakasema lazima.
Lazima niwepo. Lazima niwepo kusupport timu yetu, unaona bwana.
Unapokuwa shabiki wa Yanga alafu uko nchi ya mbali huko, unaangalia kwenye kio, unakuwa na tamanio kiasi gani kuja kushuhudia hivi mechi kama hivi?
Yaani mechi kama hivi bana ndo tunashukuru sana, tunatukua na tamani na sisi tuwepo uwanjani, tupate vibe, tukiwepo live. Kuliko hiyo tunaangalia kwenye video.
Kwenye media.
Maana unajua sisi wenyewe tunapata tabu, na hapa hapa niache ujumbe kwa Azam. Tunatumia Max app. Mara nyingi watu wengi wakiwa wengi tunakuwa tupate kuangalia kama zile mechi za kimataifa. Huwa nadhani kama idadi ya watu wanaingiaga mule, sisi wengine tunakuwa tukiingia inatukataa.
Ukiwa Marekani.
Tukiwa Marekani tunapata tabu sana kutumia app ya Azam Max.
Okay.
Hiyo point.
Manake ni kama idadi ya watu wakitimia tu hivi wanakuwa wengi, kuangalia tu sisi tunakuwa hatupati.
Wanakuwa wengi.
Kwa unakuwa unakereka sasa. Huna namna.
Nakereka vibaya mno.
Kuwe na option nyingine.
Na YouTube live hawaoneshi. Unaona bwana, na Yanga app pia hawaoneshi. Tunapata tabu watu wa nje.
Okay.
Watufanyie mchakato kuhusu hiyo.
Bwana, hebu niambie sasa, Marekani toka umetokea huku ulikuwa shabiki wa Yanga au shabiki umekukutia ukiwa Marekani?
Mimi niko huku, mimi nipo mimi ni mtu wa hapa, naishi kule, nachapa kazi kule.
Nimeona hapa ni dereva
Ni driver. Kwa hiyo bana tunashabikia Yanga kutoka kule, na kule washabiki wako wengi tu sana, vibaya mno washabiki wa Yanga sana, tena zaidi Michigan wako wengi.
Marekani. Ngoja nikuulize. Yanga wana matawi ya nje, diaspora. Vipi umekuwa mwanachama wa Yanga?
Mwanachama Yanga nipo, lakini nalipia ada, lakini kwa jina tofauti.
Unalipia?
Umeona bana, ibidi nikate hapa kwa sababu nikisema nifanye kwa mchakato wa kule Kwa hiyo sisi hapa hamna mambo yatakuwa mengi, kwa hiyo natumia jina lingine la hapa.
Na mashabiki wa Yanga ambao wako kule, pengine wanafika idadi ya watu wangapi?
Idadi siwezi nikajua, lakini wako wengi. Maanake kule wa Afrika tupo wengi sana, mchanganyiko wa Somali, unaona bwana, kama wapo kama Engineer Hersi ni ndugu yetu Msomali sisi.
Na wanashabiki Yanga? Acha bwana.
Huyu hapo Engineer Hersi, kama namuamini huyu hapo muite.
Yaani wewe ndugu yako kabisa? Kuna wewe ni Msomali?
Kabisa ndugu yetu. Mimi Msomali ndio jina la Abdi Sheikh Nur. Sheikh Nur Mtanzania anapatikana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumekuja hapa sio mimi nimekulia hapa lakini sio kwa ajili ya engineer.
Lakini wewe umekulia Tanzania.
Yanga toka zamani, toka hata kabla huyu engineer.
Kabla engineer, yes.
Lakini engineer kuingia Yanga pia wafasi wapo wengi.
Kina Mshindo Msola.
Kwa hiyo unaniambia kwamba engineer kuwa rais wa Yanga kuna Wasomali wengi wamekuwa
Wengi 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 sana. Minnesota wapi wengi wanafuatilia. Tena zaidi huyu mliomleta huyu anaitwa Abdi huyu msaidizi huyu nani manager huyu.
msaidizi manager.
Manager huyo. Ule ndio yule mimi nimewahi kumuonaga nani Ohio Columbus. Alikuwa kocha yule. Unaona bwana, niliwahi cheza na zidi ya timu yake. Tunamjua vizuri yule, alikuwa anaishi Ohio akahamia Minnesota. Kwa hiyo kwa ajili ya huyu usijaonana naye, kwa ajili ya huyu na Engineer Hersi, wa Somali wengi washabiki.
Umeonana naye lakini umepiga naye story. Okay.
Wengi wa Yanga.
Sasa timu ya Yanga kwa upande wako unaionaje?
Bwana, timu
Kuna kipindi iko nalalamikiwa, imeshuka, imeflop kimataifa, imepasuka. Ulikuwa unashuhudia michezo wakati anapasuka?
nilikuwa nashuhudia, unaona bwana, timu yetu iko nzuri sana, lakini nilikuwa naombi bwana, wachezaji wengi hawa wanatumika sana. Kwa hiyo inahitajika bwana, hawa wachezaji wengine wanatakiwa tuwe na tuwapumzishwe.
Pumzishwe.
Yaani wanatakiwa waliokuwepo benchi wawe kali na waliokuwepo ndani wawe kali. Kama Aucho katumika sana.
Mbona kuna rotation ikazifanya mwalimu, hujaridhishwa nazo?
Fanya rotation hatukatai, lakini rotation zile ni uoga kutumia kimataifa, tunaogopa.
Rotation bado kabisa yani.
Unaona bwana, tunaogopa sana.
Kwa mfano kama Duke Abuya pale, Shua Boy hawakimbii, back pass nyingi, Mkude hachezi.
Wachezaji wako yule wako vizuri sana, Duka Abuya nini na nini, lakini mechi za kimataifa zina wachezaji wake. Unaona bwana, kama Mkude hatuelewi kwa nini hatumiki, Chuaboi, unaona bwana, wapo wachezaji ambao kimataifa Chama,
Shua Boy
Lakini mashabiki nyie wenyewe ikitokea timu imefungwa mnaanza kulalamikia wa mashabiki wachezaji.
unaona bwana, hatuwalalamiki wachezaji, hatuwalalamiki kwa sababu wachezaji, unajua mchezo huu kuna leo na kesho jue.
Nikiwa wachezaji
Unaona bwana, bahati Mwenyezi Mungu anagawa kwa wote. Timu mbovu inakupiga kama EF ilitupiga pale, tunapiga yani unbeaten 30 wakatufunga.
kule kwao kwenye ilifunga kule
Hawana uwezo wowote. Wachezaji wetu mmoja mmoja UEFA hata watufikia hata nusu. Lakini ndio mchezo ulivyo. Hatuwezi kuwalaumu wachezaji.
ndio
Okay, hebu tuzungumze kuhusiana na Pacome, amekuwa mchezaji bora kutoka nchini Marekani.
Unaona bwana?
Unamwonaje Pacome? Anaweza kucheza Ulaya na maeneo mengine au kuna wachezaji ndani ya Yanga unahisi wakienda Ulaya wakacheza?
Yaani wachezaji wa Ulaya hapo, yani kwa haraka haraka, Baka anaingia, Dickson Job anaingia, Pacome ndio usiseme,
wewe
Tatizo Baka, unaweza ukatamka wachezaji wote Ulaya wanacheza timu gani Ulaya?
Aucho, Ibrahim Baka. Pale Ulaya bwana tuna MLS. Tuna MLS. Na ndio ligi ambayo sasa hivi ndio inawaka sana MLS.
Kwa nchini Marekani sasa.
Marekani ndio pale ndio Messi wakina nani, Suarez wanacheza pale, Ibrahimovic alipitia pale, wengi wanachezea pale MLS. Hiyo ndio timu kubwa ambayo ipo pale kama ligi kuu ya Amerika kule ya USA.
Kwa viwango unavyowaona wanaweza kafanya vizuri kabisa.
Yaani Baka anaingia vizuri sana, Dickson Job anaingia vizuri sana.
hadi Mzize
Unaona bwana? Ya nani Mudathir,
na anaanza kabisa,
watu wenye energy kama wale Mudathir anaingia sana tena na first 11 anaingia Mudathir.
Mzize
Mzize anaingia. Kwa sababu pale
acha bwana.
fundi kabisa.
Mzize yeye anachohitajika ni utulivu tu. Unaona bwana, utulivu tu unahitajika kwa sababu kwenye goli wanakuwa na papara sana. Waache ubauzi yani mtu akifika kwenye goli kuna pasi unaweza ukatoka. Kama juzi mechi ya juzi tulikuwa tunacheza na nani vile? Tulikuwa tunafunga 8.
Na Dodoma Jiji.
Tulikuwa tunafunga 8. Unaona bwana, ile aliyopiga hat-trick Dube ile. Tulikuwa tunafunga 8 kabisa clean kabisa. Lakini tuache yani ile kubutua mbele ya box. Mbele ya box inatakiwa utulivu. Tunacheza vizuri nyuma, tumefunga vizuri, iko lock mbele pale katikati ya Aucho anapiga kazi, mbele inahitajika utulivu tu. Magoli 10 tunafunga sisi. Hamna kutuweza.
Bila shaka inawezekana kabisa una neno ambalo unataka kuambia viongozi wa Yanga. Umetoka Marekani, sio kitu rahisi kukizungumzia na sio kitu chepesi.
Naam. Naam.
Ujumbe gani ungetaka kuambia uongozi wa Yanga kwa Yanga hii, jinsi ambavyo ungehisi una chochote cha kuweza kuambia?
Bana, chochote naweza kuongea mimi nilicho nacho hapa, nilikuwa naomba masuala ya kutoa makocha sio nzuri. Kocha huyu hapa tumvumilie, tubaki naye hata iwe vipi.
Hata mkipasuka tatu mfululizo.
Yani hata iwe vipi, masuala ya kubadilisha makocha, makocha wanakuja na mfumo wao, tunawavuruga wachezaji. Kila kocha na mfumo wake.
Inaonekana likukata sana Gamondi kuondoka au?
Gamondi bwana kuondoka iliniuma sana, kwa sababu jamaa tungemvumilia mpaka tuvuke kidogo, hata hizo mechi mbili tatu zile za kimataifa tungepiga kidogo.
Hatukujua sababu.
Unaona bwana, tujui sababu za ndani hizo, sisi hatuna habari, hatuwezi tukaingilia, lakini tumekubali washabiki, hatujui za ndani.
Hatujui.
Lakini kuondoka kwake sisi hatujui, inatuuma. Yaani tungemvumilia kidogo mechi mbili za kimataifa, unaona tungevuka. Lakini huyu kocha huyu ni naye sana.
Gusa, achia,
Achia twende kwao.
Twende kwao.
gusa, twende
Achia twende kwao.
Twende kwao.
kwao.
Mapema tu.
Mmeridhika naye.
Tumelizika naye, tumvumilie, tubaki naye.
German machine.
Unaona bana, 100%.
100%.
Masuala ya kutoa toa makocha tutarudi nyuma, ndio kinachowaponza wale wa upande wa pili.
Gamondi wakati anaondoka michezo kama 10, magoli 14. Huyo michezo kama mitano, magoli 18. Hii wewe unaionaje hii?
Eh bwana, kwenye mpira upo kiwango kushuka ipo, wachezaji wanachoka kama nilivyosema, first 11 ile ile wanachoka nao binadamu, kimataifa wanaitwa wao. Unaona bana, Champion League tunaenda nao, ligi za mikoani, heka heka zile uwanja mbovu, wao wanatumika. Unaona bana, inabidi nao pia wabadilishe, tuwe na vikosi viwili kama hivi ilivyokuwa kwa Aziz Ki na Chama. Akitoka Aziz Ki akiingia Chama tuna uoga.
Mapema.
Tunataka waliokaa benchi wawe kama vile.
Kitoka yao akiingia kibwana.
Unaona bana?
Sawa.
Yaani moto ule ule. Sio, unaelewa? Wazao nao tuwape nafasi, wawe na utulivu. Wazao wanacheza vizuri tu, lakini papara. Wakifika kwenye goli wanabutua. Utulivu unahitajika kule. Wanacheza vizuri. Tutaendelea kubaki mabeki mpaka lini? Faridi Musa yuko vizuri sana. Unaona bana?
Sema na
Lakini wanakuwa na papara kwenye boksi. Wanakuwa na uoga, wanabutua.
Watulie.
Watulie. Kwenye boksi bwana unahitajika utulivu. Hata kama unajua vipi, wakina Messi hawaoni wanavyofanya. Wanatulia kwenye boksi. Papara katikati hapa, fanya unavyotaka.
Bwana kutoka nchini Marekani, jamaa alikuwa anazungumza hapa. Heshima kwake kutoka Marekani kuja kuifuatilia Yanga sio jambo dogo, na bila shaka utamtafuta tena. Tuna story nyingi za kufahamu kuhusiana na nchini Marekani, kitu gani anakifanya. Kwa sababu ni Mtanzania uko kule, inawezekana kuna Tanzania wengi wakanufaika na uwepo wa Marekani. Bwana, kuwa karibu na mtu ambaye yuko Marekani, yuko kwako mmekusaidia.
bwana, nimejisikia furaha sana sana.
Mmekutana hapa hapa uwanjani au mnatoka nyumbani?
Bwana, tumekutana hapa hapa, tumefurahia game na tumekuwa marafiki yani.
Bwana, wewe ndio umetoka naye nyumbani?
Huyu hapa nimetoka naye nyumbani.
Ah, huyu ndio umetoka naye nyumbani?
Huyu hapa mshikaji wangu.
Bwana, mtu kutoka Marekani amekuja kuifuatia Yanga, kuifuata Yanga hapa. Umejisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu huyu ni mwanangu, ni Kuala Lumpur, toka Kuala Lumpur. Sio Young African.
Toka kipindi hicho.
Kipindi hicho Kuala Lumpur.
Malaysia never see die.
Kuala Lumpur Malaysia never see die.
Never see die.
Nipo naye na historia naye. Na mimi ndo nimekuja naye hapa. Alikuwa pajui hapa, mimi ndo nimekuja naye. Kaniambia twende Mwenge, nimekuja naye. Tumefika Mwenge, tumeangalia mechi ya leo. I feel proud.
Na nilitabiri 5.
Na alitabiri kwamba leo tutashinda.
Ulitabiri hicho kuaminisha tano.
Nilitabiri 5 tunafunga hapa. Nilimwambia kipindi cha tatu tunafunga 3, kipindi cha pili tunamalizia 5. Nilitabiri huyu hapa.
Bila shaka inawezekana pia umebeti.
Alisema
Sikubeti. Beti mimi kwa mimi Muislamu sicheze beti.
huyo kubeti hawezi, huyu ni Muislamu hawezi kubeti.
Ah, okay.
Sibeti.
Lakini mtu ambaye waga anaona mechi kabla, ananiambia kwamba hii mechi tunaenda kufungwa au mechi tunaenda kushinda.
Kwa hiyo hii sio tukio la mara kwanza.
Sio la mara ya kwanza
Ah, cha masiara bwana.
Mimi nimecheza mpira mimi.
kabisa. Leo ni mchezaji ana clip zake, akikuonesha unaweza ukaona anavyotupia, anavyofanyaje.
Nimecheza mpira. Yaani Mzizi anakaa benchi.
Ukicheza mzizi?
Miezi 6 nikipiga mazoezi Mzizi anakaa benchi.
Acha masiara basi.
Wallahi nakwambia.
Sasa mbona umeenda kuwa dereva wakati
Ndo nimeenda kutafuta kule sasa.
Okay, sawa. Najua tutapata nafasi pia ya kuzungumza, kupiga story kuhusiana na Marekani kuna nini na vitu vingine kama hivyo. Kikubwa naamini kuwa shabiki ambao wako Marekani inawezekana kawa na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel bwana, tusimalize muda wote na vitu vyote, mwisho siku tukashindwa vitu vya kuzungumza siku nyingine. Wakati mwingine tutamtafuta na utasikia mambo mengi kutoka kwake. Nani jina, hebu wakumbushe?
Abdi, naitwa Abdi.
Abdi nani?
Abdi Omar.
Omar.
Yeah.
Hamna jina la ubini lile ambalo linakufungia sasa kufana na
Jina ambalo linajulikana sana ni Abdi Adawe.
Adawe. Kwa sasa twende na Adawe, manake Adawe atakuwa yuko peke yake.
Adawe.
Abdi wako wengi sana kina Abdi.
Wengi sana, kweli kabisa. Adawe ndio Adawe.
Tumekubaliana twende na Adawe.
Adawe.
Bwana, huyu ni Adawe Marekani ambaye kasafiri kutoka Marekani kaja Tanzania kushuhudia mechi ya Yanga. Basi mimi niwashukuru sana, tuendelee kuwa pamoja wakati wote kupitia Like Media. Subscribe na endelea kufuatilia. Mimi naitwa Lugano Israel.